Na mtazamaji, tukiachana na hayo, ni furaha kwa walimu nchini baada ya vyama vyao kuafikiana makubaliano na tume ya kuajiri walimu TSC, ambapo walimu watapata nyongeza ya mshahara ya kati ya shilingi 4164 na 5141 kwa kipindi cha miaka miwili. Ingawa mkataba huo si tofauti na toleo lililokataliwa wiki jana na vyama hivyo, imebainika kwamba kauli yake rais na masuala mengine kama vile marupurupu kwa walimu wanaposafiri nje kwa majukumu ya ziada ni miongoni mwa vishawishi ambavyo vilifanya walimu kulegeza msimamo na kutia saini mkataba huo. Shadrack Miti na taarifa hiyo.
Miaka miwili baada ya vyama vya walimu vya KNUT na KUPPET kutia saini mkataba wa makubaliano ya utendakazi yani CBA, Jumatatu awamu ya pili ya mkataba huo ilitiwa saini japo kwa nyongeza finyu tu ya mishahara kwa walimu.
We are happy to announce to the nation and our teachers that we have reached in the agreement, teachers have secured one, an increase in basic salary of up to 9.5%. And when we say 9.5%, it's because we calculated the average. Payable in 2 financial years commencing on 1st July 2023.
It is very famous outside here that we signed a cashless CBA, and also referred to as the maternity CBA. Today is different because some monetary component has been witnessed and confirmed in what we have signed today.
The addendum carries two financial benefits: a basic salary review of up to 9.5% for the lowest paid teacher and a review of house allowance for the teachers working in rural areas and emerging small towns.
Mkataba uliotiwa saini una maana kwamba walimu wanaohudumu kwenye gredi ya C2 watapata nyongeza ya shilingi 4164, gredi ya C3 shilingi 5141 na D5 shilingi 4883.
The new salary structure shall be implemented immediately in the August payroll and arrears backdated to 1st July 2023. We assure our teachers that they will get their pay by the end of this month.
Kenya National Union of Teachers have always demanded a 60% increase of salaries across the board. I want to proudly say here today that we have already secured 10%. I want to tell Teachers Service Commission that we are coming for the next 50%.
Over and above the salary reviews, KUPPET has secured the promotion of nearly 50,000 teachers this financial year. This is monumental because it has never happened before.
This then should give us more energy to now look for what we had asked for, which was 30 to 70%. And as we asked for that 30, 70%, we at least have something in the pocket with teachers to cushion them.
Mengine iliyojadiliwa ni kupandishwa vyeo kwa walimu wasiopungua 50,000. Aidha, walimu watapata nyongeza ya marupurupu ya nyumba kwa kati ya shilingi 2100 na shilingi 8,000 kwa mwezi katika kipindi cha miaka miwili.
So I want to actually tell our members and teachers of Kenya that finally the promissory note is here. And the promissory note has specific intentions of making sure that their pay slips are cushioned from the devastating situation we saw a few months ago, where they were hit by both inflation and taxes.
Vyama vya KNUT na KUPPET vimeutaja mkataba huo kuwa muhimu zaidi kwa kuwalinda walimu dhidi ya makali ya mfumuko wa bei, gharama ghali ya maisha na athari za ushuru mpya kwa mishahara yao. Shadrack Miti, KTN News.
Na